Hii industry miaka 15 20 iliyopita, lakini nilichojifundisha hapa ni tofauti na ambacho nilikuwa najua mwenyewe nyuma, kwa sababu hapa tumepewa techniques za jinsi gani ya kufanya ubunifu, jinsi gani ya kushona zile nguo zetu zitakavyokuwa, jinsi gani ya kukabiliana na masoko, changamoto tutazikabili vipi. Kwa hiyo kwa upande wangu nimejifunza na nimepata elimu zaidi, na kiukweli nimetoka na vingi kuliko nilivyokuja navyo.
Biashara yako pamoja na kile ambacho unakidesign. Nyie wote hapa sio kwamba ndio mnaanza, lakini tayari biashara zenu zilishaanza kukua. Kwa hiyo mna vitu tayari ambavyo mnavifanyia ubunifu. Kwa hiyo mkachukulie mafunzo ambayo mtayapata kupitia wataalamu wetu hawa, lakini pia tutakuwa na wataalamu kutoka nje ya nchi, iweze ikaenda kuwasaidia kukuza biashara zenu. Kitu kingine cha pili ambacho mnatakiwa mkichukulie ni jinsi gani ya kukuza masoko, hasa masoko ya ndani na masoko ya nje. Kupitia pia programu hii ya Fashion for Change, kama alivyotangulia kusema mkurugenzi wa TWCC, wanawake pia watapata nafasi ya kushiriki kwenye jukwaa la Swahili Fashion Week ambalo ni jukwaa kubwa litakalowafanya muweze kuonyesha ubunifu wenu, pia muweze kupata access ya wateja ambao kikawaida msingeweza kuwafikia.
Mkiwa mmebobea vizuri, tunajua mtaingia kwenye masoko tunaongelea ya AGOA, lakini kuna soko sasa hivi la Afrika, soko huru la Afrika. Hilo nalo ni kubwa. Ukifikiria kwamba Afrika nzima, na nyinyi mnaona kwamba wenzetu katika nchi nyingine, Ghana kule, Nigeria, Congo, unajua wana mavazi kweli kweli. Sisi Tanzania, hata ukiangalia kwa mfano Uganda, wana mavazi yao, lakini sisi Tanzania tumekuwa tukitafuta sana vazi la taifa, si ndio? Hebu jamani jibidiisheni. Maana vazi la taifa mimi silijui sana, lakini hata kama lipo si linatakiwa liwe na mabadiliko tunavyoenda, tunavyokuwa. Kwa hiyo mimi nawategemea nyinyi kwamba mnaweza mkawa chachu kubwa na nyinyi mtajua uthamani wa kuwa na kitu ambacho kizuri chenye kuwa design vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa umoja wenu huo, mpiganie hayo, na BASATA wako hapa.